Vijana nchini wameshauriwa kutambua kwamba suala la ugonjwa wa ukimwi limekuwa likirudisha nyuma nguvu kazi ya taifa, hasa vijana, na kwamba ili kushinda vita hiyo ni vijana wenyewe bila ya kujali jinsia kujitambua na kuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa mwaka wa wadau wa masuala ya ukimwi uliokuwa na malengo ya kujadili afua za wasichana balehe na wanawake vijana.
Ukimwi umeendelea kuwa ni tishio la uchumi na maendeleo ya nchi, na madhara yake yanaendelea kuwa ni changamoto kubwa katika kufikia malengo ya mpango wa taifa wa miaka 5. Kwamba hatuwezi kusema kwamba ukimwi umepungua sana, bado unatuathiri kwa kiasi fulani na bado unatuathiri kwenye mipango yetu ya maendeleo. Janga hili ni matokeo ya mchanganyiko wa sababu nyingi ambazo nyingi zake zinatokana na kibiolojia, kijamii, kimila na kiuchumi. Lakini madhara ya ukimwi yameathiri watu binafsi, yani mtu mmoja mmoja, familia, jamii na nchi kwa ujumla.
Kundi hili la vijana na hasa wasichana na wanawake vijana ndilo ambalo katika masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi wamekuwa wahanga zaidi. Kwa hiyo nguvu zetu na vipaumbele vyetu tunavielekeza kwenye kundi hili, lakini kikubwa zaidi ni kuwawezesha, kuwafanyia empowerment, kuwawezesha waweze kujitambua na waweze kufika mahali wanaweza kufanya maamuzi sahihi kuhusu afya zao.